Nimepita kwenye mitandao mbalimbali, nimeona baadhi ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakitoa lawama kubwa sana kwa kitendo fulani ambacho kilikwisha fanyika au kufanywa na mkuu wa wilaya ya Ubungo. Nimeona wakina mama kadhaa wakilalamika kwamba baadhi ya kina mama wamekamatwa wakiwa wameacha watoto wao nyumbani, watoto hao wakiwa wanahangaika na kukosa mwelekeo wao. Labda kupitia siku hii ya mtoto wa Afrika, naomba kwa uchache sana wa maneno, tena kwa ukali mkubwa sana, nifafanue yafuatayo. Watoto hapa katika moja ya mijadala yao wameonesha kwamba ni muhimu sana mtoto kupata malezi kutoka kwa wazazi wao, lakini pia ni fedheha kubwa sana kwa Tanzania na hata baadhi ya nchi zingine za Afrika kutafsiri maisha haya ya kawaida kwa mama au baba kujiuza muda mwingi wa maisha na kusahau malezi ya watoto. Tunachokifanya ni kubadilisha mindset, na tulichokifanya kwenye halmashauri zetu ni kuanza kuandaa mikopo maalum itakayowasaidia wale wenye mawazo ya kuuza miili yao na kufanya vitendo ambavyo bado havireflect culture yetu, ili waweze pia kujimudu na kufanya biashara zingine ambazo zitakuwa zina mwangwi mzuri wa watoto wetu kuiga kutoka kwa wazazi wao. Vitendo vya kushabikia ujinga huu ambao mimi kama mkuu wa mkoa siko tayari kuuchekea, na kama kuna taasisi zingine zote ziwe ni NGO za ndani ya nchi au nje ya taifa letu ambazo zipo kwa ajili ya ushabiki huo, zitambue kwamba Afrika haina baba mwingine, watoto hawa hawana baba mwingine, bali baba yao ni Afrika iliyo bora ambayo itawalea vizuri na watakuwa na mchango mkubwa kuwa viongozi bora watakaosimama kuelezea Afrika yao. Kwa hiyo niendelee kuwaasa kwa wale wachache ambao pia wanahisi kama vile wamama wale wamedhalilishwa. Ukweli ni kwamba hakuna mama hata mmoja aliyevuliwa nguo, nguo walijivua wenyewe. Hakuna mama hata mmoja aliyefanyiwa vitendo hivyo, bali walichukuliwa kama walivyovaa wenyewe, wakiwa wamekaa hadharani kwa watu wenyewe na wakiwa wamewaacha watoto nyumbani wenyewe, na kupelekwa mahali ambapo patasitirika ili pasiwe aibu kwa watoto wanaopita asubuhi, alfajiri kwenda mashuleni na baadhi ya maeneo mengine. Siku ya juzi kuamkia jana, kwa masikitiko makubwa sana, mtoto wa miaka 4 alilawitiwa, na alilawitiwa hapa Dar es Salaam, wala sio mahali pengine. Ilikuwa ni siku ya mkesha wa sikukuu za Idi, wazazi wakiwa wametoka wote. Yule bwana alipoingia akakuta mtoto yuko pale, akakamata katoto kale ka miaka 4 na akakalawiti. Lakini kama itoshi, pia kuamkia siku hiyo hiyo bwana mmoja pia alimbaka mtoto wa miaka 9. Wala sio mbinguni, wala sio mahali ambapo shetani anaishi, ni hapa hapa Dar es Salaam. Vyombo vya dola vimeendelea kufanya kazi yake ili kuhakikisha watu hawa wote wanawekwa mbaroni, ikiwa ni pamoja na kumonita afya za watoto waliofanyiwa mambo hayo, ili waendelee kuja kuwa na mchango mzuri, ingawa tayari tumekwisha damage saikolojia ya mtoto hata katika makuzi yake.